Hususani watu wanahoji kama kuna mtu amevunja kanuni,
Ndio.
kwa nini hakuna adhabu ambayo inaainisha kwamba mtu amevunja kanuni ifuatwe moja kwa moja iende kuadhibiwa mtu ambaye
Amevunja kanuni. Binafsi mimi nimemwelewa sana Steven Mguto. Mwanzo mwisho. Yaani mimi nimemwelewa vizuri. Yaani na mimi niko upande wake kwa asilimia zote kwa kitu alichokizungumza. Unajua kizuri amefunguka, yaani hajawa mtu wa kuficha ficha au kubumbabumba mambo. Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna mtu ambaye ameweza kukosea kupitia kwenye vile vilabu viwili. Yupo klabu kimojawapo ambacho kimeweza kukosea kupelekea kuahirishwa kwa mchezo. Umeona bana? Lakini tatizo linalokuwepo ambalo tumekuwa tukilizungumza nyakati zote ni malezi ambayo bodi ya ligi, sio Mguto tu, yani kuanzia waliokuwepo mpaka waliopo sasa hivi, malezi ambayo wamekuwa wakivilea hivi vilabu. Yani mara nyingi hivi vilabu vimekuwa havifati kanuni ambazo zimewekwa na bodi ya ligi pamoja na TFF. Wamekuwa wakifata misingi yao wakiamini wao ni wakubwa. Sasa leo unakuja unailetea bodi ya ligi sakata hili hapa. Ukienda ukafungua makalablashi unaona okay, yes, fulani alikosea. Adhabu yake either point 15, either ashushwe daraja. Ukitazama unaona ni nani? Ni Simba.
Ambaye alikosea.
Ukitazama unaona ni Yanga. Hapana, twende vizuri.